Mheshimiwa Baba Padre Msigwa, paroko msaidizi parokia ya Kihesa. Baba paroko ameniambia wako kwenye maandalizi ya jubilei, lakini yuko pamoja nasi na anatuombea na anatusindikiza. Waheshimiwa, niliwaona masista kadhaa walishiriki, walau sehemu ya kwanza tuwape heshima yao, wanawakilisha wale wa maisha ya kuwekwa wakfu. Alafu waheshimiwa halmashauri ya walei parokia ambao mmevishwa skafu ya pekee mpaka bwana mkubwa anapotoka parokiani petu hapa. Waheshimiwa maaskari wa Yesu wanne mlio karibu hapa. Usiku nilikuwa na waota nikakumbuka padre moja alitoa zawadi ya msalaba kwa chuo cha RUCU, na kwenye msalaba kuna wainjili wanne: Marko, Matayo, Luka na Yohane. Na ninyi basi nikasema ndio hivyo hivyo, ninyi mnawakilisha wale wainjili wanne. Basi wapendwa katika Kristo, makatekista mnatajwa kwa nafasi yenu, walei wote ambao kwa kweli ndo walengwa wakubwa. Jubilei Iringa,
Imani, matumaini na mapendo.
Imani, matumaini na mapendo.
Jubilei Iringa.
Wapendwa katika Kristo, tupo katika mwaka wa jubilei, miaka 125 ya uinjilishaji na pia miaka 50 ya ukuhani wa Baba Askofu. Na sasa tupo kwenye tendo la hija ya msalaba parokia zote jimboni Iringa, na sasa tuko parokia ya Kihesa, kigango cha Igereke cha Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni. Tupo jirani kabisa na kilele cha sherehe hii. Jana Baba Makamu ametuongoza kwa njia ya WhatsApp na leo administrator ametuongoza mambo yake. Yani tupo kwa kweli hatua za mwishoni mwishoni. Basi tunapokuwa katika hayo, nitoe utangulizi wa jumla. Jubilei, neno hili linatokana na Yobel, pembe la kondoo dume. Yobel lilipulizwa jioni ya Ijumaa kuashiria mapumziko, kwamba jamani, sasa tupumzike. Mungu aliumba tuseme ulimwengu, dunia kwa siku sita. Kwa hivi sasa siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo jamani, muda wa mapumziko umefika. Pembe lilipulizwa. Na sasa kutokana na hilo basi kumekuwa na jubilei mbalimbali, jubilei za ndoa, jubilei za upadre, jubilei za nani, na leo ni jubilei ya uinjilishaji, miaka 125 toka injili ilipoingia jimboni Iringa na 50 ya ukuhani wa baba yetu. Na misa iliyochaguliwa siku hiyo ya tarehe 10 ni misa ya uinjilishaji. Masomo yameshatumwa kwa wahusika na kadhalika. Ni misa ya uinjilishaji. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe. Sasa tunaposema injili, ni neno la Kigiriki Habari njema. Habari njema kila mara inaonyesha mtu alikuwa kwenye tatizo fulani, sasa limekwisha. Hivi ni habari njema. Na hivi Injili ni mwanga. Tulikuwa gizani, tukipapasa papasa, tumepewa mwanga. Injili ni ukombozi. Tulikuwa watumwa wa dhambi, wa shetani, pepo wabaya. Kwa njia ya Injili tumekombolewa, tumewekwa huru. Alafu Injili ni uumbaji mpya, uumbaji mpya. Alafu Injili ni msingi wa imani, maisha yenye matumaini na ulimwengu wa upendo. Hivi unaona, haya ni maneno ya Baba Askofu wetu katika kitabu chake cha Yubilei ya miaka 125. Ametupa muhtasari huo wa Injili. Maana yake nini? Na kauli mbiu tunaijua, imani, matumaini na mapendo. Wenzetu wa Mbeya Jimbo Kuu wametangaza jubilei na wenyewe ya miaka 125 ya uinjilishaji. Kauli mbiu wamechukuaje? Furaha ya Injili. Sisi tumechukua imani, matumaini na mapendo, tukue katika maisha ya kimungu. Basi mada mbalimbali zimetolewa. Sasa hii niliambiwa na mratibu Baba Msigwa, watafika mimi nianze. Kwa hivyo hapa ni kama vile tunawaonjesha onjesha supu hivi, tunaweka appetizer kabla tujaingia kwenye mada yenyewe, unapasha joto. Mimi huwa nawatania wanafunzi wangu kwamba kijana, unapokuja kwenye mtihani wangu kuna mawili, au unafikiri unaenda chooni unaweka tu papa papa unaondoka, utakuta majibu hayajaunganika vizuri. Au mtihani unakutana na mpenzi wako, unamtazama kucha, macho, midomo na kadhalika. Sasa siku ya leo ya Idi ya Msalaba tuko na mpenzi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, bwana harusi. Kwa hivi tunayawekaweka mambo vizuri. Kwa kweli ni siku ya furaha na amani ya kutulia na huyu wa kwetu. Yeye ni mwili wa Kristo, kichwa na mwili wake. Alafu basi tunasema hekalu la Roho Mtakatifu, Bwana na bibi harusi. Kwa hivyo naona sasa ndio nawawekaweka sawa kuandaa vitu. Kwa hivyo basi mada mbalimbali zimeteuliwa, zingeweza kuteuliwa hata nyingine nyingi, lakini historia ya jimbo la Iringa, tumetoka wapi, tuko wapi na tuelekee wapi? Kwa hivyo baada ya jubilei hii tutasema sasa tuelekee wapi? Kwa kweli mimi ningefikiria tuelekee kwenye kulitegemeza kanisa, kuwa wakarimu zaidi na zaidi kwa kanisa. Kanisa ni letu, tumeachiwa na wamisionari, tunataka kuliua au tunataka liendelee? Kwa hivi kuliendeleza kanisa, kuiendeleza Injili, kujitoa na kujituma zaidi, ingekuwa ndio dira yetu ya usoni mbele ya safari yetu. Alafu baada ya historia kuna hilo neno la msalaba. Hayo yote wamefanya wengine, basi wametuchagulia wale wanaofanya wanatafakari jubilei kuweka hii misalaba. Unajua kwa nini wamechagua hivi? Kuna mwingine nilimkuta mmoja amebariki msalaba kwa padri, amebeba jembe na tofali, yeye mwenyewe anaenda kuusimika msalaba kwenye kaburi la ndugu yake. Alafu akitoka pale anakamata ulanzi kidogo kikombe kimoja. Sasa basi nimeshaweka msalaba. Au basi msalaba tunaiweka kwenye jumuiya ndogo ndogo.
Tunaposali tunakutana pamoja kwenye misa, basi tuzame kwenye kuelewa zaidi maana ya msalaba. Baba Mtakatifu Francis anasema msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Msalaba ni sadaka na kadhalika. Basi hayo wamefanya wengine. Alafu lilopendekeza jingine, tutafakari juu ya fadhila za kimungu, yaani maisha ya kimungu ndo lengo lenyewe la kuileta Injili. Takatifu Anselmo Abate anasema Cur Deus Homo, kwa nini Mungu alijifanya mwanadamu? Ili sisi tuwe miungu. Kwa hivi ndo hilo watu na tafakari Krismasi, na amekuja kwetu ili atuinue tuwe miungu, tuwe na hali hizo za kimungu, huruma, upendo, upole na kadhalika. Basi unaona, kwa hivi tuna waliotupangia, tuna tafakari juu ya maisha yetu ya Kikristo. Je, ni kweli yamejaa imani, matumaini na mapendo? Sasa hizi imefanyika ngazi mbalimbali. Basi hiyo ilikuwa tu ni kuwavuta walioko nje wajue mada zimeanza. Sasa wao ulikuwa utangulizi. Kwa hivi ni mwaliko kutafakari kigangoni petu hapa mbele ya msalaba na wapi, hali ya Ukristo wetu ikoje, hali ya maisha yetu ya Kikristo ukoje, hasa tunapotafakari juu ya fadhila za kimungu. Sasa la kwanza ni hali ya imani jimboni mwetu, au hali ya imani parokiani mwetu, au hali ya imani kigangoni petu mbele ya msalaba. Mazuri, Wakristo wameongezeka sana. Kwenye kitabu hiki cha Jubilei idadi imetajwa. Wakristo wameongezeka, idadi ni kubwa. Maparokia yameongezeka. Zamani ilikuwa kwa mfano hapa mjini ilikuwa parokia moja tu ya Mshindo, nayo alianzisha Padre Shola akiwa mkuu wa sekondari ya Tosamaganga na mganga mkuu wa hospitali ya Ipamba iliitwa Tosamaganga. Huyo alikuwa anakuja kusali kila Jumapili kama kigango hapa Mshindo. Walitumia nyumba ya viatu kwa fundi viatu Mgoa moja. Walikuwa siku za Jumaa wanashona shona, alafu baadaye wanafanyeje? Wa Jumapili wanatoa pale, wanasafisha, watu wanakusanyika wanasali hapo. Sasa parokia zimeongezeka, parokia ya Mshindo, Isimani, Migoli, Nduli, Kihesa, huko Kiwele, parokia teule. Kwa hiyo unaona parokia zimeongezeka, manake waamini wako wengi na huduma zimesogea kwa watu. Maaskofu pia katika miaka 125 wazalendo, Askofu Mkuu Mario Mgurunde, kuna Askofu Taasisi Usingalale Kumtwa, Askofu Pascal Kikoti. Tena bahati nzuri si wana Kihesa, Mgurunde alikuwa paroko wa Kihesa na makamu wa askofu. Askofu Pascal Kikoti alikuwa paroko msaidizi. Baba Msigwa ajiandae, na wewe unaweza kutoka kwenye usaidizi ukawa askofu. Alafu kuna Askofu Damian Dallu, askofu mkuu Songea. Alafu kuna askofu nani? Eusebius Nzigilwa, wazazi wake wametoka Ilole hapo. Alafu wapo wengi tu, Askofu Evaristo Chengula, askofu wa Mbeya naye. Kwa hivi hali ya imani nzuri, mapadre ndo tusiseme, wapo wengi na wanazidi kuongezeka. Alafu waseminari wakubwa na wadogo, idadi ni kubwa.
Watawa wa me na ke jimbo la Iringa wapo wengi, na parokiani Kihesa wapo tele. Alafu walimu wa dini makatekista wapo wengi, wa kike na wa kiume, na wanachuo chao Makalala. Alafu walei na vyama vya kitume, yaani vipo vimeongezeka na vipo vya kila aina. Kwa hivi unaona hali ya imani, na wanachakalika hawa walei, wanafanya kazi nzuri sana. Alafu na wakielezana wenyewe wanapokeana vizuri kuliko angesema padre. Alafu wanafunzi wa mafundisho ya dini tunao wengi wa kutosha. Alafu huduma za afya, hospitali, zahanati, vituo vya afya vinavyoongozwa na Kanisa Katoliki katika miaka hii 125 vipo vingi. Huduma za afya, Yesu aliwaponya wagonjwa, aliwahudumia na kadhalika. Huduma hiyo inaendelea. Elimu, shule mbalimbali, chekechea, si vidudu gani, shule za misingi na kadhalika, na vivi vyuo vikuu vipo na vyuo vya ufundi. Kwa hivi elimu, Yesu alikuwa kimwili na kiroho. Kwa hivi malezi yapo yanaendelea katika taasisi hizo. Kwa hivi jamani, mambo ni sio mabaya, tupo pazuri. Tuombe tu Mungu kidere kisiingie kikamaliza. Na mmoja aliniambia juzi juzi, Iringa tungekuwa jimbo kuu, ila jiografia ilivyokaa haiwezekani. Maana huku Dodoma kuu, Morogoro na Mbeya usiseme. Ni kwa sababu tu ya jiografia ilivyokaa. Ingekuwa jimbo limeisha kuwa jimbo kuu zamani, ila kijiografia. Lakini pia kuna mapungufu. Mapungufu ni ushirikina unao unatutawala katika mambo mengi. Ushirikina, uchawi. Nasikia mkuu wa mkoa nani yule alishalala nje mara mbili tatu hapa hapa Iringa. Walimlaza Wakristo hao tena kina John na George, lakini ilimsaidia kuwa mtu wa imani. Alipofika Nduli saa ngapi saa hizi? Saa 7. Allah, msikiti uko jirani wapi huko? Kaenda kusali. Kwa hiyo jamani, hizo wengine wanaita ndondocha. Alafu baridi wa imani, kutopendelea mambo ya imani. Kuna hilo na lenyewe, baridi si moto wala sio joto. Alafu maoni binafsi, maoni binafsi kama kipimo cha maadili na maamuzi ya maisha binafsi. Yaani mtu anasema nionavyo mimi, ninavyoamua mimi, lipi jema lipi baya, naamua mimi. Kwa hivi maoni binafsi, relativism, sio kufuata miongozo ya kanisa au ya serikali au ya dunia, ila nionavyo mimi. Alafu kuna hali ya kutukuza malimwengu, secularism. Alafu kuna kutupa huko na huko na kila aina ya imani. Tunatupa huko na huko, anakuja huyo anasema hivi, anasema vile, tunaenda kukutangatanga katika imani. Wapendwa katika Kristo, hapa mnaweza na nyinyi leo mbele ya msalaba mnaweza kusema hali ya imani hapa petu ikoje? Hali ya imani ikoje? Alafu sababu zake, kwa nini kuna hali kama hiyo? Kwanza, ukosefu wa mafunzo na malezi ya kina juu ya imani. Petro aliambiwa, Tweka mpaka kilindini. Na Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, jubilei ya miaka ile 2000, aliweka kauli mbiu tweka mpaka kilindini, zama, zamia. Kwa hivyo ile hali ya kuzama na kuzamia inakosekana, ndiyo maana kunakuwa na mapungufu hayo ya imani. Alafu sababu ya pili ni ulegevu wa wachungaji na walimu wa dini katika kufundisha na kuishi imani. Ulegevu wa wachungaji na walimu wa dini katika kuishi imani. Hili siku ilipotolewa semina juu ya haya, wachungaji mapadre kidogo tuligunaguna. Inawezekana kweli tunahubiri kila Jumapili, sio tunafanya nini sasa? Wengine wanasema kila Jumapili, kila hubiri zaka, toeni zaka, chango na kadhalika. Na wengine wakasemaje, mambo ya uchelewaji unafanyeje? Unapoanza ibada funga mlango, ila utakapofika wakati wa sadaka fungua mlango wa siku bila sadaka. Au mwingine anasema jamani, huko kote ni vigango tu, parokia ni hapa. Hii ni lugha ya Mkwawa. Padre Steven, mnapotangatanga kwenda misa Mshindo, Kihesa, mjue mnaenda vigangoni, mahali penyewe ndio hapa. Kwa hivyo nenda huko, sadaka utaleta hapa. Basi wanatumu, tunayapokea na mbele ya msalaba tunasema Yesu utuhurumie na utusaidie. Basi ulegevu wa wachungaji na walimu wa dini, makatekista. Alafu muda wa mafundisho mfupi, yani ndio maana kunakuwa na ulegevu wa imani. Sio miaka mitatu tena, mtu anaharakisha kufundisha ili mtoto abatizwe, ili afanye nini, apate kipaimara, afunge ndoa. Mi mara moja nimealikwa nikiwa Peramiho, njoo bwana ufungishe ndoa yangu na nini, na ni classmate. Basi ni safi, akatuma na gari kuja kunibeba, tukatwalika mapadri watatu, tukasimama tukabariki, tukamwombea. Paroko anaambia mwenyewe huyo jamaa mafundisho haji, anakuja tu maana. Tasemaje sasa, tumkamate tumfundishe? Bwana, ndoa baada ya miaka miwili ilileta mkenge. Mafundisho ya kina. Alafu ukaidi wa watu, ukaidi wa watu, yaani watu hawasikilizi neno, kuna ukaidi. Kwa hivyo basi tunaendelea kuchambua hali ya jimbo, hali ya parokia, hali ya kigango tunavyokuwa tunaishi. Baada ya kusema hali halisi juu ya imani, twende kwenye imani ni nini? Hapa sasa namshukuru paroko kwa kunishtua nifanye kazi hii. Toka aliponipa nimekuwa nikitafakari na kujaribu kuzama. Mpaka saa hizi nilikuwa bado naangalia vitabu, mambo yatakuweje. Sasa hapa naomba niende kidogo nje na wale wa wapi? Kimbizi. Kimbizi, tulipoingia kwenye maana ya imani, nilizungumza kama ni mazoea ya kutenda mema na kadhalika, ndo fadhila zenyewe. Sasa leo niweke hivi, maisha ya mwanadamu hapa duniani lengo lake ni kumjua na kumpenda Mungu. Mungu aliye mkamilifu na mbarikiwa katika mpango wake wa wema na huruma, kwa uhuru wote alimuumba mwanadamu akamfanya mshiriki Wa maisha yake. Mungu katika huruma, wema wake, katika upendo, katika ukamilifu wake, kwa uhuru wote, sio kwa kulazimishwa na nini au vipi, kwa uhuru wote na kwa upendo wote alimuumba mwanadamu sura na mfano wake, akamfanya mshiriki wa maisha yake, mshiriki wa maisha yake Mungu. Kwa hivyo unaona, ndo Mungu hivyo alivyo mkarimu. Sasa kwa sababu hiyo, kila wakati na kila mahali Mungu anamsogelea mwanadamu.